Serikali inaficha ukweli, nasema iko dhana, na dhana ni kawaida katika jamii kuwepo, lakini katika kitu ambacho hakiwezi kufichika ni ugonjwa huu. Ukiweza kugundua ugonjwa huu, manake lazima uwatafute na wengine waliokuwa associated nao. Siri inapatikana wapi? Mgonjwa mmoja umempata, halafu useme unaficha kama unao bila kuwatrace watu wengine, haiwezekani. Nakupeni ushahidi dhahiri, sisi tu tunasema mmoja tu, ile ishara tu pale tulitafutana 50 immediately. Kwa hivyo wengine hata kuogopa kwenda hospitali wasiende. Utafichaje ugonjwa kama huu? Kwa hiyo ingekuwa kama ni positive, ingejulikana kabisa familia ya mahali na watu wake wengine wote tayari ni wana tatizo. Nikwambieni jambo ambalo limetokea hapa. Kuna delegation imekwenda nje, kurudi hapa tumeweka karantini, hawatoka kutoka ndani. Viongozi wakubwa wa serikali. Sasa kama tunataka kuficha, angalau tungewaficha wale, basi viongozi wetu waambie nendeni na nyinyi nendeni. Tumewaweka ndani kabisa siku 14 wasitoke. Na tena hili tunalisema kabisa, anayekuja ndani ya nchi hapa atakwenda atakaa karantini siku 14 mpaka tumthibitishe kama kweli yuko salama, ndio ataingia kwenye public. Tunaanza kuadminister hilo jambo leo. Kwa wageni watakaoingia hapa nchini, wahakikishe watakuja hapo, watajilipia hoteli kwa siku 14 watakazokaa ndani. Tutawachunguza mpaka tukiridhika ndio tutamruhusu aende akatembee. Kwa hiyo airline itakuwa mchukua huko kumleta hapo, wajue akifika hapa anakaa siku 14 kwanza ndani mpaka turidhike, ndio ataweza kwenda kuingiana na jamii kwa gharama zake. Nilisema juzi, leo nalifafanua tu zaidi. Kwa gharama zake. Tumeshaarifu airline zote kwamba mtakayemleta hapa yote atakwenda atakaa karantini siku 14. Wakwetu sisi ndani vile vile wakifika tutawapeleka pahala wakakae siku 14 wachunguzi.